Hii hutokea sana. Mara nyingi kwenye maisha Mungu huruhusu upitie kwenye mapito na mikiki mingi, ili anapokupeleka kwenye utulivu ujifunze na kujua uthamani wa utulivu na furaha hiyo. Ziko nyakati Mungu anaruhusu ukutane na mtu ambaye anakusumbua na kukuumiza sana moyo wako, ili utakapokutana na mwingine mwenye kukupenda kiukweli ukweli, uweze kuthamini na kujua umuhimu wa pendo lake. Umuhimu wa upendo wa kweli. Sio nyakati zote njia ya kujifunza ni rahisi, lakini na iliyonyooka. Mara nyingi tunajifunza kupitia majuto, na baada ya kujifunza huku tunategemea usisahau na kudharau ulikotoka. Nafikiri umeipata point nini ninachotaka kuongea. Kupitia majuto na baada ya kujifunza huko pia tunategemea na pia tusisahau na tusidharau tulikotoka. Asante kwa haya machache, naomba usisahau kusubscribe ili kupata baraka.